CHADEMA ni oxygen ya mabadiliko kwenye nchi hii, ni oxygen ya uchumi. Huwezi kuifuta, imevuka level hizo za kufutwa. Leo ninavyozungumza na nyie, nimeona wanachama wetu kule Migori wamejenga ofisi, leo wanaezeka. Yaani chama kimefungiwa, wanachama wanajicoordinate, wanajenga ofisi na wanaezeka katika mazingira magumu haya, wanafanya shughuli za chama. Hiyo inakwambia nini? Kwamba hiki sio chama unachoweza kuua kama unavyofikiri, ni kujidanganya. Magufuli alisema hivyo kwamba CHADEMA itakufa. Imekufa? Imekufa. Tuliposema hatuendi kwenye uchaguzi bila mabadiliko, uchaguzi umefanyika? Kuna uchaguzi uliofanyika? Kuna kura zilizopigwa? Hata hao wanachama wao wanaosema wana wanachama walienda kupiga kura? Maana yake ili hata watu wa CCM wajitokeze kupiga kura, lazima CHADEMA iwepo. Ndio maana nasema CHADEMA ni oxygen kwa kila mtu kwenye nchi hii. Kimevuka kuwa chama kikuu cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Si kama mnalielewa hili. Ndio chama kikuu cha upinzani kwa sababu ndio chama pekee kilichopo kwenye nchi hii. Ndio maana wanachama wetu wanaweza kusafiri. Nimeona watu kutoka Sumbawanga everywhere wako hapa kwa sababu ya namna ambayo chama chetu kimeishajijenga na kina upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo kwamba hatutakubali masharti ya aina yoyote, hatutakubali blackmail ya aina yoyote. Tunachotaka ni free Tundu Lissu.